Kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam ni kukaribisha moja kwa moja kutoka hapa Mlimani TV katika kipindi cha Afrika Yetu, kuangazia matukio yaliyojiri hapa barani Afrika. Utakuwa nami Filipina Ndwata. Na tupate burudani kutoka kwake mwanadada Fena Gitu akiwa amemshirikisha Njugushi akikwambia sijasikia vibaya.
Vena na na na.
Hata sijasikia vibaya. Kuna mavitu zinanisumbua kwa roho.
Hata sijasikia vibaya.
No. Yo, yo. Nimeshinda nikiomba kali kolabo, miaka mingi ananiambia bado. Hata sijasikia vibaya. Hata sijasikia vibaya.
Hata sijasikia vibaya.
Akanishow rudi studio, okota kado before you call Jones to be in your video.
Video.
Hata sijasikia vibaya.
Hata sijasikia vibaya.
Oh, nikamshow, you just give me 1 year. I'll be rocking shows from the front to the rear.
To the rear.
You gonna wish you gave me that chance, utalia. Utaniomba lift in my private Lear. Enyewe nilikuwa nimesikia vibaya. Siku hizi mi ndio unanyima na collab. Nimepanda bei, nimepanda gwa. Wacha wasikie vibaya.
Kabisa.
Wacha wasikie vibaya. Sasa mimi ni don number one boss lady, wasikie vibaya.
Kabisa.
Nimekuwa chini nikihustle daily na sina ubaya.
Hata sijasikia vibaya.
Nashikisha kama veve isili na washikisha na manjeve baridi. Kuzidi nitazidi wazidi kusikia vibaya.
Sikia vibaya. Hata sijasikia vibaya.
Oh, wacha wasikie vibaya. Wacheke na wewe wakutakie mabaya. Kwangu kila laheri, Mungu wangu halali. Wakidhani tafeli nazidi hadi Ulaya. Aha, napiga luku na swag hadi retire. Najaza buku kwa denri begi ni fire. Nipate mwisho wa mwezi cheki ni wire. Napiga picha selfie kwa benki na sina haya. Chama cha jiuza ni ya leo, ni ya leo, ni ya leo. Kuuza tutauza ni ya leo, ni ya leo, ni ya leo. Nywele paka mafuta. Marini, hey, kuuza tutauza. Henry, ni ya leo. Sasa mimi ni don number one boss lady, wasikie vibaya.
Hata sijasikia vibaya.
Nimekuwa chini nikihustle daily na sina ubaya. Yeah, nashikisha kama veve isili na washikisha na manjeve baridi.
Hata sijasikia vibaya.
Kuzidi nitazidi wazidi kusikia vibaya. Wasikie, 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 usikie, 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 wasikie vibaya.
Na tena natema na fena ni kama nimetoka tena. Ah! Umeelewa hii? Nimerap mpaka nimehema. Kama hema. Dendri wanashonanga hema.
Wasikie, wasikie, usikie, usikie, wasikie, wasikie vibaya.
We! Hii na hii na mimi si muibi. Ningekuwa na hivyo kila kaenda nyumbani. Hii itakuwa hit watu watoe jacket. Ya joto.
Wasikie, wasikie, wasikie vibaya.
Wasikia vibaya. Watu Imeenda pena. Na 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 na.
Eh, oh.
Na jogo na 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 na. Uitwe jogo. Sijasikia vibaya. Ah, jogo fe. Sasa hiyo umesikia vibaya. Ah, Fena jo.
Sasa mimi ni don number one boss lady, wasikie vibaya. Nimekuwa chini nikihustle daily na sina ubaya. Yeah, nashikisha kama bebe isili na washikisha na manjeve baridi.
Hata sijasikia vibaya.
Kuzidi nitazidi wazidi kusikia vibaya. Sasa mimi ni don number one boss lady, wasikie vibaya. Nimekuwa chini nikihustle daily na sina ubaya. Yeah, nashikisha kama bebe isili na washikisha na manjeve baridi.
Oh yeah.
Kuzidi nitazidi wazidi kusikia vibaya.
Sikia vibaya.
Sasa mimi ni donga boss lady, wasikie vibaya.
Afrika Yetu wiki hii tunaanzia nchini Lesotho ambapo chama tawala kimemtaka waziri mkuu wa nchi hiyo Thomas Thabane ajiuzuru nafasi yake kwa kutajwa kuwa tishio kwa usalama wa taifa baada ya kuhusishwa na mauaji ya mke wake yaliyofanyika mwaka 2017. Ahmad Yahaya anatuangazia taarifa hii.
Katika hati za koti zilizoonekana wiki hii kuwa polisi wa nchi hiyo alimshutumu Thabane kwa kuhusika katika mauaji ya Lipole Thabane nje kidogo ya mji mkuu wa Maseru siku mbili kabla ya kuapishwa kwa mumewe kuwa waziri mkuu wa Lesotho. Mashtaka hayo yalikuja baada ya waziri mkuu kumsimamisha kazi kamishna wa polisi Holomo Molibeli ambaye uchunguzi wake umebaini kwamba rekodi za mawasiliano ya marehemu Lipole siku ya mauaji zilichukua nambari ya simu ya Thabane. Profesa Nkosa Mahao, naibu kiongozi wa chama Tawala cha mkutano wa wanawake wote ABC amesema kwamba waziri mkuu ni mtuhumiwa katika kesi ya jinai mbaya ambayo inahusisha mke wake aliyetapeliwa. Aliyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Maseru, huku akiongeza kuwa hatua muhimu inayofaa kuchukuliwa kwa sasa ni kumwondoa Thabane madarakani, huku akikemea jaribio la kumwondoa kamishna Molibeli, akiita jaribio hilo kuwa kushinda mwisho wa haki na kufadhaisha haki kufanyika. Mauaji ya mke wa Thabane mwenye umri wa miaka 58 yalishtua nchi hiyo ndogo inayozungukwa na nchi ya Afrika ya Kusini. Chama tawala kinaongoza serikali ya muungano katika nchi yenye historia ndefu ya kukosekana kwa utulivu wa kisiasa na mapinduzi. Ahmad Yahya, Afrika Yetu.
Tumetoka nchini Lesotho na sasa tunaelekea nchini Ethiopia ambapo mkutano wa nchi zinazohusika na ujenzi wa bwawa la umeme uliofanyika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia umeshindwa kufikia mwafaka wiki hii baada ya mataifa yanayoathiriwa na ujenzi huo, Ethiopia, Misri na Sudani, kushindwa kuelewana. Ipi hatima ya mradi huo wa zaidi ya dola bilioni 4 za Kimarekani? Tupate taarifa zaidi.
Mazungumzo hayo yaliyoanza mwishoni mwa juma na kumalizika siku ya Alhamisi katika mji mkuu Addis Ababa yalishindwa kufikia mwafaka, huku ujenzi wa mradi mkubwa wa bwawa la umeme katika mto Naili ukiendelea kusuasua. Wasiwasi wa mataifa hayo unatokana na kushindwa kuelewana ni kwa jinsi gani bwawa hilo la kuzalisha umeme litakavyojazwa maji. Sileshi Bele, waziri wa maji na nishati wa Ethiopia, ameeleza kuwa wajumbe kutoka nchini Misri walikuja na mbinu mpya itakayotumika kujaza maji ndani ya bwawa hilo, wakitaka muda wa kujaza maji ndani ya bwawa hilo uongezwe kutoka miaka 12 hadi 21. Waziri Bele ameongeza kuwa ombi hilo la Wamisri halitaweza kutekelezwa, huku akiwalaumu Wamisri kuwa hawakuwa na nia ya kufikia makubaliano tangu mwanzo walipokuwa wakijiandaa kwenda kwenye mkutano huo. Nchi ya Misri inataka utumike muda mrefu zaidi kujaza bwawa hilo ili kutozuia maji yanayopita kwenda nchini mwake yasikwamishe shughuli zingine za kimaendeleo. Mto Naili unategemewa sana nchini Misri kwa shughuli za kilimo na umwagiliaji na ndio chanzo kikuu cha maji nchini humo. Waziri Bele amewaambia waandishi wa habari kuwa licha ya tofauti zao, Ethiopia itaanza kujaza maji ndani ya bwawa hilo ifikapo Julai mwaka huu wakati majira ya mvua yatakapoanza. Hata hivyo, amewalaumu wa Misri kwa kuwa na mtazamo kuwa bwawa hilo halikuwa na ulazima wa kujengwa nchini Ethiopia. Mawaziri hao watatu wanatarajiwa kukutana mjini Washington DC nchini Marekani hapo kesho siku ya Jumatatu kutoa ripoti ya mwendelezo wa mwafaka wa mazungumzo, wakati taifa la Marekani na Benki ya Dunia vikiwa karibu kutazama mwenendo wa mazungumzo hayo. Sam Gidori, Afrika Yetu.
Nchini Libya, vikosi vya Jenerali Khalifa Haftar vimesema kuwa vitaendelea kufanya mashambulio yake dhidi ya majeshi yanayounga mkono serikali ya Tripoli inayotambuliwa na jamii ya kimataifa licha ya kuwepo kwa wito wa kusitishwa mapigano ifikapo Januari 12. Clifford Sangai anaangazia mwenendo wa mapigano yanayoendelea nchini Libya.
Vikosi hivyo vinavyojiita Jeshi la Taifa la Libya LNA vimekaribisha juhudi za Urusi za kuleta amani na utengano nchini Libya, lakini vimeapa kutoacha mashambulizi dhidi ya kile ilichokiita kundi la kigaidi linaloungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Kusonga mbele kwa kikosi cha Libyan National Army LNA cha mbabe wa kivita Jenerali Khalifa Haftar kumekuja wakati Uturuki ikipeleka wanajeshi wake 35 kusaidia kutoa mafunzo ya kijeshi ili kuvipiga jeki vikosi vya serikali inavyotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Juhudi za kidiplomasia za kujaribu kuzuia mzozo huo wa Libya kusambaa zaidi zimesababisha Uturuki na Urusi hivi karibuni kutoa wito wa kusimamishwa mapigano licha ya mataifa hayo mawili kuunga mkono pande tofauti katika mzozo huo. Lakini pande hasimu nchini humo bado hazijaitikia mwito huo. Mji wa Sirte ulikuwa unadhibitiwa na vikosi vinavyounga mkono serikali inayoungwa mkono kimataifa baada ya kuliondoa kundi la wanamgambo wa dola ya Kiislamu IS katika mji huo mwaka 2016. Lakini baada ya vikosi vya wanamgambo wa Kisalafi kuondoka, mji huo uliingia mikononi mwa vikosi vya Haftar bila mapigano. Vikosi vyake vimekuwa vikijaribu kuutwaa mji mkuu Tripoli kutoka vikosi vya serikali tangu mwezi Aprili. Wakazi wengi wa mji huo walivikaribisha vikosi vya Haftar maana hawakuiunga mkono kikosi cha serikali Kwa kiasi kikubwa kiliojumuisha waasi wasio watiifu kwa Gaddafi kutoka Misrata, mji uliopo kati ya Sirte na Tripoli. Tangu Haftar alipoanzisha kampeni yake ya kuitwaa Tripoli, hatimaye vikosi vyake pia vimeweza kuzuia mashambulizi yote katika mji wa Sirte wenye utajiri wa mafuta kaskazini mashariki mwa Libya. Jenerali huyo alihofia kuwa vikosi vya serikali vingelitumia kambi ya kijeshi ya Sirte kuanzisha mashambulizi kwa eneo analolishikilia upande wa mashariki, kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya Libya Jalel Harchaoui, ambaye anasema kutwaliwa kwa mji wa Sirte unaweka shinikizo kwa serikali inayojaribu kulinda mji mkuu Tripoli na vitongoji vyake. Kuchukuliwa kwa mji wa Sirte na vikosi vya Haftar kunakuja wakati Uturuki ikituma vikosi kukiunga mkono kikosi cha serikali dhidi ya Haftar anayeungwa mkono na maadui wa Uturuki, Umoja wa Falme za Kiarabu na Misri. Serikali mjini Tripoli inayoongozwa na Waziri Mkuu Fayez al-Sarraj anayetambuliwa na Umoja wa Mataifa kama serikali halali ya Libya, lakini haijawahi kuwa na ushawishi mkubwa nje ya mji huo. Libya imekuwa katika hali ya vurugu tangu kuangushwa kwa utawala wa kiongozi wake wa muda mrefu Mohamed Gaddafi mwaka 2011. Nikiripotia Afrika Yetu, mimi ni Clifford Sangai.
Vyombo vya habari wiki hii vimeripoti kuhusu mvutano kati ya mataifa mawili Marekani na Iran baada ya kifo cha kamanda wa kikosi cha Quds nchini humo Jenerali Qasem Soleimani aliyeuawa kwa shambulio la ndege isiyokuwa na rubani mapema mwishoni mwa wiki hii. Mataifa ya Afrika yameonekana kuchukua sehemu kubwa katika mvutano huo, hasa nchi za pembe ya Afrika. Mwanahabari wetu Sam Gidori anakuja na uchambuzi wa taarifa hii.
Vuguvugu la mvutano kati ya mataifa mawili mahasimu wa muda mrefu, Marekani na Iran, lilionekana kumwagiwa mafuta ya petroli mwishoni mwa wiki baada ya kuuawa kwa kamanda wa vikosi vya Quds Jenerali Qasem Soleimani kufuatia shambulio la ndege isiyokuwa na rubani yani drone, wakati jenerali huyo akiwa ziarani katika mji wa Baghdad nchini Iraq. Mataifa yote mawili, Iran na Marekani, yalionekana kutunishiana misuli, huku Iran ikiapa kulipiza kisasi kwa kifo cha kamanda wake wa kijeshi, wakati Marekani ikijitapa kuwa haitojali kupeleka vifaa vipya vya kijeshi kupambana na kitisho chochote ikiwa Iran itathubutu kujitutumua mbele yake. Afrika imejikuta katika mzozo ambao haulihusu kabisa bara hilo. Afrika Kusini imetoa tamko wiki hii kulaani kitendo cha ndege ya Marekani isiyo na rubani kushambulia msafara wa Qasem Soleimani na kusababisha kifo chake. Chama tawala cha African National Congress katika waraka uliotiwa sahihi na katibu wake mkuu Ace Magashule kimesema kuwa chama hicho na wapenda maendeleo kote duniani hawatakaa kimya wakati matendo ya taifa la Marekani ya kuharibu utangamano wa taifa la Iran na kuvuruga usalama wa dunia yakitokea. Magashule ameongeza kuwa chama chake kinapinga hatua ya kichochezi ya Marekani dhidi ya taifa na watu wa Iran, huku akisisitiza kuwa chama chake kitafanya kila njia kutumia ushawishi wa taifa lake katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuangazia masuala ya kiusalama si tu ndani ya Afrika Kusini lakini hata nje ya Afrika Kusini. Nigeria kwa upande wake imetoa tahadhari ya kitaifa siku ya Jumapili, huku ikionya kuwa kuuawa kwa Soleimani ni hatua moja ya uchochezi inayoweza kusababisha madhara. Taarifa hiyo imeongeza kuwa idara za intelijensia nchini humo zimebaini kuwa wapo baadhi ya watu nchini Nigeria waliotaka kutumia mwanya wa kifo cha Jenerali Soleimani kufanya vurugu na kuvuruga amani ya nchi. Taifa hilo lenye waumini wengi wa Kishia lilikumbwa na maandamano ya kundi dogo la wafuasi wa Soleimani kaskazini mwa taifa hilo baada ya picha za Jenerali Soleimani kusambaa katika mitandao ya kijamii mwishoni mwa juma nchini humo. Kenya nayo imejikuta katikati ya mzozo huo baada ya makamu wa rais wa Marekani Mike Pence kuchapisha katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter kuwa Jenerali Soleimani na kundi lake la Quds ndio waliopanga shambulio la mwaka 2011 nchini humo, madai ambayo yamepingwa vikali na watu wengi. Si Kenya pekee inayoweza kuathiriwa na mzozo huo. Mataifa mengi ya pembe ya Afrika yanaweza kujikuta katika hatari ya kuathiriwa, kwa mujibu wa kundi linalotazama migogoro ya kimataifa ICG. Mataifa yanayopakana na bahari ya Shamu kama vile Eritrea na Djibouti yanaweza kukumbwa na mzozo huo, hasa pale ambapo Marekani itakuwa ikililinda taifa la Saudi Arabia dhidi ya mashambulizi ya kundi la waasi wa Houthi lenye mizizi yake nchini Iran. Ripoti hiyo ya ICG imependekeza mataifa hayo kutoegemea upande wowote, hasa wakati huu ambapo joto la msuguano wa kijeshi likiwa linaongezeka. Mimi ni Sam Gidori na hii ni Afrika Yetu.
Taarifa yake hiyo kutoka kwake Sam Gidori inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea tunaelekea viwanjani.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Move mountains. We gon' walk it out and move mountains.
Tumetoka kwenye mapumziko mafupi na sasa tuelekee viwanjani ambapo tunaambiwa shirikisho la soka barani Afrika limempa tuzo ya mwanasoka bora wa mwaka mchezaji Sadio Mane kutoka nchini Senegal. Mane ameshinda tuzo hiyo akiwapiku wachezaji wengine kama vile Mo Salah kutoka nchini Misri pamoja na Riyad Mahrez kutoka nchini Algeria. Ibrahim Chawe amefuatilia utoaji wa tuzo hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Mane mwenye umri wa miaka 27 ametunukiwa tuzo hiyo katika mji wa Hurghada nchini Misri, huku aliokuwa wapinzani wake katika tuzo hiyo Mohamed Salah na Riyad Mahrez kutokuhudhuria hafla hiyo ya utoaji tuzo. Sadio Mane amewahi kuwa katika tatu bora za tuzo hizo mara tatu, huku akilenga kufikia rekodi ya nyota wake Alhaji Diouf kutoka nchini Senegal ambaye alitoa tuzo hiyo mwaka 2002 akiwa Msenegali wa kwanza kuwahi kunyakua tuzo hiyo katika historia. Kadhalika, mchezaji wa Algeria Riyad Mahrez amenyakua hiyo bora la mwaka, goli ambalo aliifungia timu yake ya taifa wakati ikimenyana na Nigeria wakati wa nusu fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON. Beki wa kulia wa Morocco Achraf Hakimi mwenye umri wa miaka 21 amenyakua tuzo ya mchezaji bora wa mwaka anayechipukia, huku timu ya taifa ya Cameroon kwa upande wa wanawake imeibuka kuwa timu bora barani Afrika. Kwa upande wa wanaume timu ya Algeria imeibuka kidedea. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati maalum ya kufanyia marekebisho mfumo wa vyama vya mpira wa miguu wa kikanda barani Afrika AZA. Kamati hiyo imeundwa baada ya kikao cha shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF na AZA kilichofanyika hivi karibuni nchini Zurich, Uswisi, na kuongozwa na rais wa FIFA Infantino. Wajumbe wengine wa kamati hiyo itaongozwa na rais wa CAF Ahmed Ahmed, ni katibu mkuu wa CAF Maudij Haji, Mario Govat kutoka FIFA na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Niger NFA Hamidou Dijibra. Mbali na mfumo, kamati hiyo itaangalia maeneo mbalimbali kama utawala, waamuzi, makocha, mashindano, ushirikiano na ofisi za kikanda FIFA katika kuendeleza mpira wa miguu hasa katika ngazi za shule, kuanzisha vyombo vya kinidhamu ambavyo ni muhimu katika mashindano na misaada ya kiufundi na utawala kutoka FIFA. Idara ya wanachama wa FIFA ndiyo itakayoratibu vikao vya kamati hiyo maalum ambayo muda wake utakoma baada ya kukamilisha kazi hiyo. AZA katika kikao hicho iliwakilishwa na viongozi wote kutoka kanda zote za mpira wa miguu Afrika. Kanda hizo ni Afrika Mashariki na Kati CECAFA, Kusini mwa Afrika COSAFA, Afrika Magharibi WAF A na B, Kaskazini UNAF na Afrika ya Kati UNIFAS. Kikao hicho CAF iliwakilishwa na Rais Ahmed Ahmed, katibu mkuu wake Haji na Jenan Kora. FIFA iliwakilishwa na Rais wa FIFA Gianni Infantino, Veron Masengo Omba ambaye ni mkuu wa idara ya wanachama wa FIFA na Solomon Mudege. Ibrahim Chawe, Afrika Yetu.
Kwa taarifa hiyo ya michezo inahitimisha Afrika Yetu kwa siku hii ya leo. Nikushukuru kwa kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Filipina Ndwata. Kwa heri.
My bed is a baby.
Jason on the beat.
Fine girl sitting in the corner, yeah. Beautiful, your body is a wonder too. Yeah, yeah. Me, I know they disappoint, I know they dull. You got me knocking on your door, bang, bang, bang. Yeah, yeah, yeah. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. When you hear this instrumental, Sarah, take it down, I go there, I go there. When you hear this instrumental, oh no, Sarah, take it down, I go there, I go there. Oh, yeah. Girl, I dey feel you every day.
247, you take my mind, oh, baby. Ooh. Anything you want, I go pay. Hey, yeah, yeah. Make I spoil you with my salad. Yeah, fine melanin. Got me fire for your love every day like a passing. Oh no, yeah, yeah, yeah. I want to be you, 'cause the fire waiting my body for you. No need kerosene, no. You no need gasoline, no. Make my head go yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yeah, yo, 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 yo. Yeah, yo, yo.
When you hear this instrumental, baby, oh, oh, Sarah, take it down, I go there, I go there. When you hear this instrumental, oh no, Sarah, take it down, I go there, I go there.
Give me that slow. Back to the door,
Give me that, yeah.
Chasing the go, yeah,
Oh, I'm a bad baby.
Jason on the beat.
Sarara, sarara, sarara.